Niliweza kuahidi toka awali kwamba jitihada zangu kwa siku ya leo siwezi kuondoka site, lazima niweze kumtafuta diwani wa kata ya Zingiziwa ndugu yetu Selemani Kaniki ambaye yeye ndo diwani wa kata hii husika. Tukaona hatuwezi kuingia katika mtaa ambao yeye ndo anausimamia kama diwani, lazima tuweze kuzungumza naye, tuweze kupata baraka zake kwa namna moja au nyingine, lakini pia aweze kutuambia kwake ilikuwa ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kuhakikisha kwenda kurekebisha barabara hizi ili wananchi ambao wanawaongoza waweze kutembea kujinafasi katika barabara hii. Mheshimiwa, kwanza hongera sana. Nakupa kongole hizi kwa sababu toka asubuhi sisi tupo katika maeneo haya tumeshuhudia greda lipo site inaendelea kufanya majukumu, tukajaribu kuzungumza na wananchi, tumezungumza na wanafunzi, wafanyabiashara katika soko la Zingiziwa, lakini wametuambia kwamba jitihada hizi zinafanywa na diwani Selemani Kaniki ambaye ndio diwani wa kata hii. Unaweza ukaniambia kwako ilikuwa ni rahisi au ni wepesi kiasi gani kuhakikisha kwamba unafanya mambo kama haya?
Nashukuru na niwapongeze kwa sababu mmenitafuta, msako ulikuwa ni mkubwa, lakini kata ya Zingiziwa imejigawa sehemu nyingi tofauti tofauti. Na mimi kwa umbali ukiniona sipo, nilikuwa Somelo, nilikuwa Zingiziwa yenyewe huko mtaani nikikagua barabara ambazo zilikuwa zimefungika kipindi cha mvua. Sasa umefika muda barabara lazima zifunguke. Na hili zoezi tumelianza hapa, mmepita nyinyi, mmekuta barabara imechongwa na bado inaendelea kuchongwa, na of course mitaa mingine iko Somelo, kuna Kimwani, kuna Rubakaya, kuna Zingiziwa, kuna Ngobedi, kote huko ili greda lazima lipite liende likafungue ile mitaa ambayo ilikuwa imefungika wakati wa hadha ile ya mvua. Na niwaambie wakazi wa Zingiziwa, walinichagua kwa sababu ya kuwatumikia na kufanya maendeleo, na mimi niliwaahidi mimi siwezi kupoa. Kuna watu naona kwenye mitandao wanaandika unalala saa ngapi? Mimi sina muda wa kulala, lazima niwatumikie na kazi iweze kufanyika ili waone Chama cha Mapinduzi kilimchagua mtu na huyu mtu ameenda kuwasaidia wananchi, lakini pia waone Mama Samia Suluhu Hassan yuko kwamba kuna mtu huko anamwakilisha vizuri kwa mambo tunayoyafanya.
Baadhi ya wananchi tumeweza kuzungumza nao, wafanyabiashara wa soko kuu hilo hapo la Zingiziwa, wameweza kutoa tathmini yao. Kwanza kabisa wameshukuru jitihada zako, lakini pia wameshuhudia magari kwa hawezi kuingia ndani ya hilo soko, lakini kwa leo ndani ya siku mbili tatu hizi wanaona magari yanaweza kuingia, japokuwa namba ya magari imekuwa ni chache. Pengine kwako kama diwani, kipo unaenda kukifanya kuhakikisha kwamba magari yanaanza kuingia kwa wingi ndani ya soko la kuu hili la Zingiziwa?
Tunaenda kuboresha zaidi, tunaenda kuboresha zaidi kwa sababu hapa licha ya soko pana nafasi ya stendi za hizi daladala. Kwa tunaenda kuboresha zaidi ili stendi na yenyewe katika uimara zaidi ili madaladala haya yaweze kuingia. Kwa ni kweli walikuwa hawezi kuingia kwa sababu kulikuwa hapajakaa sawa katika hali ya miundombinu. Lakini sasa nimepaamulia. Ndio maana unaona watu wameingiza madaladala yao na watazidi kwa sababu unaona ni wachache, bado wengine taarifa hawana. Lakini wakipata taarifa wote wataweza kuingia na usafiri utakuwa wa haraka zaidi katika eneo letu na soko la Zingiziwa hili kwa ujumla.
Kuna namna nyingine pia labda unafikiria kuja labda kuweka changalawe au labda itaishia hivi tu kuhakikisha kwamba angalau afadhali unakuwepo na wananchi waweze kufanya transportation zao?
Hii barabara kutoka DCB Benki kuja hapa katika soko la Zingiziwa, DCB Benki kuja mpaka unakuja Gogo, shule za Gogo, niwaambie wakazi wanaokaa huko na wakazi wa Zingiziwa wapige picha za mwishoni. Inawezekana hii hali iliyokuwepo wasiione tena huko mbeleni. Kwa tunaenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika barabara hii, lakini iko barabara ambayo ya Somelo na iko barabara ya Zingiziwa ambayo inaenda kule kata, inaenda zahanati na inaenda katika shule zilizopo mpaka mahakamani. Kama kuna mkazi anaishi huko aanze sasa hivi kupiga picha mapema. Zinaenda kubadilishwa, utofauti mkubwa utaonekana kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan fedha zipo na amezitoa, lakini pia mkurugenzi wetu Ele Huruma akishirikiana na mkuu wa wilaya Mpogoro, fedha zipo na wameelekeza barabara hizi zifanyike nini. Lakini niwashukuru pia mainjinia wetu wa TARURA. Injinia wa TARURA anafanya kazi nyingi, yuko injinia Magori pale anafanya kazi nyingi na ukimuita anakuja. Mimi nishatembea na injinia Magori kwenye hizi barabara. Lakini pia yuko injinia mwingine yuko Nzunda, nimetembea nao huku walijionea. Lakini kaambia hata mkichelewa mimi nitaanza bashilafu. Hii ndo bashilafu ya mheshimiwa diwani ambayo nimeianza ili na wao waone kwamba kuna nguvu sasa hivi inafanyika, watuletee nguvu kubwa zaidi, na mimi ninaamini kazi itafanyika kwa ukubwa na hali itabadilika sana.
Kwanza nikushukuru sana kwa kuweza kupata wasaa kuzungumza na wewe.
Nashukuru sana na mimi ni washukuru nyinyi kama waandishi wa habari, mna kazi nyingi za kufanya, lakini niwashukuru pia kwa kuweza kuja kujionea hali halisi. Ilala huko sehemu zingine tayari lami zimeenea. Tutegemee na huko sasa uwe ni mji wa kuheshimika zaidi. Na mimi kwa sababu nipo Zingiziwa, naamini Zingiziwa iko salama kwa sababu wananchi hawa wako 49,000 na kitu. Na mimi katika kunichagua kula moja ndio iliandikwa pembeni. Kwa hiyo nina deni kubwa sana katika wananchi wa Zingiziwa. Hakuna alionikataa Zingiziwa hii.
Na mimi naahidi nitawatumikia vizuri katika kata ya Zingiziwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Selemani Kaniki ambaye ni diwani wa kata Zingiziwa, na sisi tuliwaahidi toka awali kwamba hatuwezi tukaondoka katika eneo hili mpaka tuweze kumtafuta diwani wa kata Zingiziwa, tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia kwake ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba barabara hizi zinaenda kuchongwa. Hii ni barabara ambayo inaanzia maeneo ya benki ya CRDB, lakini inapita katika shule ya msingi ya Gogo, lakini pia katika shule ya msingi Kimwani, inapita katika sekondari ya Chanika, inapita mpaka katika sekondari ya Furaha, lakini ameweza kupitisha greda kuja kurekebisha miundombinu hii iweze kuwa safi na salama. Lakini pia haikuishia hapo tu, barabara hii imeweza kuchongwa hadi kuelekea katika soko kuu la Zingiziwa. Hii yote ni kuhakikisha anaenda kufanya kuhakikisha wananchi wa kata Zingiziwa waweze kufanya shughuli zao, waweze kuongeza kipato katika kujitafutia kwa urithi, kwa sababu barabara ni miongoni mwa nyenzo kubwa ambazo zinaleta maendeleo katika sehemu husika. Kwa majina, mimi ni Lucas Sanga, nyuma kamera ni ndugu yangu Halid Kiba. Asante sana, tulikuwa tuko maeneo ya Zingiziwa. Hii ni ndani ya wilaya ya Ilala.